Sasa hivi washabiki wengi wa hapa nchini Afrika Kusini, hususan washabiki wa Mamelodi Sundowns, wamekuwa wakihofia sana timu ya Yanga Africa kwa sababu ya matokeo yao ambayo walikuwa wakicheza hivi karibuni, wanapata magoli mengi sana.
Katika timu ambazo zina historia ya kupata matokeo mazuri ugenini, basi ni Mamelodi Sundowns.
Utakuwa unakumbuka kuhusiana na TP Mazembe. TP Mazembe waliwafunga Mamelodi nyumbani kwao kwa maana ya Lubumbashi. Sawa. Walitumia mfumo gani mpaka wakashinda? Kwa maana kwa Yanga hapa washinde kufanya hivyo
Mwaka gani? Mwaka huu
kwenye makundi.
Ni mwaka huu kwenye makundi.
Mokwena Botul punde wanapasuka tu kwa Mkapa hapa. Sasa moja kati ya kitu ambacho ni kikubwa sana katika nchi ya Tanzania weekend hii ni Simba Young Africans, mechi za robo finali. Wananchi Young Africans mechi yao inazungumzwa sana kulingana na ukubwa wa Young Africa pia, lakini pia mafanikio ya Mamelodi Sundowns, si ndio eh?
Kabisa.
Yes, ukubwa wa Young Africa katika soka la Tanzania ni timu yenye vikombe kuliko timu yoyote nchini Tanzania.
Na ulichokisema kwamba wiki hii ni wiki ya kutengeneza hamasa ya mashabiki waende uwanjani.
Eh? Ah, sawa, sasa wanatusikiliza.
Lakini kuna kitu umekizungumza kule Misri hakuna mpango huo.
Sasa sijui.
Wao wanajua jinsi ya kuingia uwanjani na kushangilia timu yao.
Sasa tulipata taarifa kwamba kuna baadhi ya wachezaji wa Young Africans ambao ni key player kabisa wana changamoto mara baada ya kupata injury kwenye mechi iliyopita hasa ya Azam FC.
Ndio.
Pacome Zouzoua ambaye tumuone kwenye timu ya taifa ya Cote d'Ivoire, Yao Yao pia, Khalid Aucho ambaye amekwisha anza mazoezi kitambo.
Pamoja na Yao Yao pia. Kibwana.
Lakini je, utimamu wao? Kumbuka hapa hawana mechi ya kuwafanya washughulike. Kumbuka Mamelodi wanafika kwenye goli lako, wanaenda kwenye goli lako kuzuia. Sasa utimamu uko sawa hapa? Tumemtafuta hapa kocha Boniface Mkwasa, pengine tuwe na matarajio sasa mara baada ya wachezaji hawa ambao walipata injury kuelekea kwenye mechi ya ushindani ya ligi ya mabingwa, watakuwa timamu na kuipa Yanga chochote kiufundi? Hii imekaaje kocha Boniface Mkwasa?
Mchezaji anapokuwa anaambiwa afanye mazoezi mepesi, manake sio mepesi, anakuwa na under supervision, kunakuwa na mazoezi maalum anakuwa anayafanya, hayana intensity kubwa, yani yanakuwa na intensity ya medium, yani kuangalia tu recovery yake na kupata confidence. Ukiangalia kwa mfano kama wachezaji walikuwa wameumia, kama inawezekana hawakuumia, inategemea na maumivu ambayo wameyapata. Pengine walikuwa wamepata tu misuli midogo midogo. Umeona, kwa mfano kuna baadhi ya wachezaji tumesikia wameenda kwenye timu zao za taifa na wameonekana wakifanya mazoezi na timu za taifa. Kwa hiyo kama mtu alikuwa mgonjwa asingeweza kufanya mazoezi na timu ya taifa. Ni vyema wakati anapata injury iangaliwe ile injury yake imefikia katika maumivu ya kiasi gani.
Ni kwamba inawezekana tuitegemee Yanga ile ile licha ya kuwa wamejaribu kugusia hapo kwa uchache kutokana na majeraha ambao wameyapata, pengine si makubwa sana, ndio maana wanafanya mazoezi. Tutegemee kuona Yanga ile ile ikikabili Mamelodi katika performance ile ile na quality ya Mamelodi namna ambavyo ilivyo.
Sasa unajua huwezi kusema kutegemea Yanga ile ile kwa sababu hujui bado kuna training hapa, kuna siku za mazoezi, kuna training mechi za wenyewe kwa wenyewe, kwa hiyo kuna kugongana, kwa hiyo huwezi kujua kama inaweza kucheza timu ile.
Lakini Mkwasa, wewe wapinzani wa Yanga Afrika Mamelodi Sundowns, wewe unawatazama vipi kiufundi na kimbinu pia?
Ni timu kubwa, timu ambayo imefanya vizuri kwenye mashindano ya Kiafrika, na ukiangalia baadhi ya wachezaji hao wana uzoefu, wamecheza timu ya Bafana Bafana ambayo imechukua namba 3 kwenye AFCON. Kwa hiyo ni timu ambayo imekamilika, timu ambayo ina mashindano kama haya inacheza na inatolewa katika hatua za mwisho, wakati mwingine au inafanya vizuri au inashinda. Kwa hiyo ni timu ngumu. Kwa hiyo Yanga inahitaji umakini wa kutosha kuhakikisha kwamba wafanye vizuri, na ili kuweza kusema kama ulivyosema mwanzo, kama kutanguliza mguu mmoja mbele, basi ni kupata magoli si chini ya mawili matatu.
Unadhani ni upi mpango ambao utakuwa unatija zaidi kwa Yanga Afrika kuikabili Mamelodi pengine kuweza kupata matokeo ya ushindi Benjamin Mkapa?
Sasa mpango siwezi nikawasemea kwa sababu mpango, kila mwalimu ana mpango wake, kila mwalimu anakuwa na mpango kazi wake, kila mwalimu anakuwa na philosophy yake anayoiona kichwani kwake ndio inasaidia kwenye timu.
Yaani kwa namna unavyotazama Mamelodi ya kucheza na namna ambavyo inavyokuwa away, ni timu ambayo inakuwa ni ya moto sana. Yanga ikajilinde kwenye mpango kazi wao au ikafunguke tu kama kawaida, ndicho ambacho nakimaanisha.
Unapocheza hivyo, unapomaanisha hivyo ni kwamba kwanza unapokwenda kupambana na adui yako lazima ujue uzuri wake na udhaifu wake. Sasa unapocheza timu kama Mamelodi ujue kwamba strongness yao iko wapi. Sasa ili kuweza kukill ile strongness yao ni kuweza kudhibiti yale maeneo ambayo wao wako smart.
Ni kuweza kuwakamata Mamelodi sehemu ambayo wako vizuri, wako smart.
Smart.
Mahali ambako Mamelodi wako smart ni maeneo gani, Emmanuel Ndalama, ambao Young Africans wakakamate? Je, kwa Mokwena au kwa Mudau, kwa Mvala, Alende?
Kwanza Mamelodi wako vizuri maeneo yote, lakini Yani sehemu kubwa ambayo ukitaka kumshinda mpinzani ni kwenye kiungo, kwa sababu viungo ndo wanaifanya timu icheze.
Kwa sasa tukamate wapi sasa hapa? Ndio.
Na ukiangalia silaha kubwa ya Mamelodi Sundowns ni kucheza mpira na kushambulia. Wao hata wanapoenda ugenini, mentality yao sio ya kuzuia na kupata sare. Wao wanaenda kucheza na ikiwezekana kushinda kabisa, na ndio maana unaweza ukaona katika timu ambazo zina historia ya kupata matokeo mazuri ugenini, basi ni Mamelodi Sundowns. Na kwa hiyo ukiangalia kikosi chao kwenye midfield pale unaweza ukamkuta mtu kama Teboho Mokoena, mtu kama Aubrey Modiba ambaye ana uwezo wa kucheza left back na kiungo, lakini pia mtu kama Thembinkosi Lorch ambaye ni usajili mpya, Themba Zwane ambaye anacheza kama kiungo wa juu.
Themba Zwane. Ndio.
Kwa hiyo hawa watu ukiwazuia washindwe kupiga mipira kwenye mashimo, washindwe kupiga pass katika final third, utakuwa unawafanya washindwe kufanya kile ambacho wamekipanga.
Ndio.
Kwa hiyo kwa namna moja ama namna nyingine utakuwa umetengeneza mazingira mazuri ya wewe kuweza kupata matokeo mazuri dhidi yao.
Wakati unazungumza hayo unasema Mamelodi wamepata matokeo mengi ugenini. Utakuwa unakumbuka kuhusiana na TP Mazembe. TP Mazembe waliwafunga Mamelodi nyumbani kwao kwa maana ya Lubumbashi. Sawa. Walitumia mfumo gani mpaka wakashinda? Kwa maana kwa Yanga hapa washindwe kufanya hivyo
Mwaka gani? Mwaka huu?
kwenye makundi.
Ni mwaka huu kwenye makundi, yani ni mechi ambayo watu wengi hawakutarajia kuona TP Mazembe ikimfunga Mamelodi Sundowns, kwa sababu last season kwenye shirikisho walikuwa na performance mbovu kabisa, walimaliza wa mwisho kwenye kundi na watu wengi walikuwa wanaamini Mazembe imechoka,
Na Mazembe hao ndo walipasuliwa na Yanga hapa.
lakini Katumbi alifanya mabadiliko, alimleta kocha Ndiaye na akasajili baadhi ya wachezaji kama Hainikoe, mtu kama Fofana, kuna ametoka kwenye timu ya Gendarmerie, ni mchezaji
Maingizo mapya.
Yes.
ambaye alikuwa anafanya vizuri. Kwa hiyo baada ya kufanya usajili timu kidogo ikawa imepata muunganiko mzuri, lakini pia kocha mwenye uzoefu. Najua Ndiaye alikuwepo wakati Mazembe ina mafanikio. Kwa hiyo hata walivyoanza makundi wakaanza vizuri, na game ambayo walicheza na Mamelodi kwanza waliwaheshimu kwa sababu wanajua ni timu ambayo inafanya vizuri na wachezaji walio bora. Kwa hiyo hawakushambulia tu kwa sababu wapo nyumbani, walikuwa wanashambulia kwa tahadhari, na hata ukiangalia ushindi ambao waliupata ni ushindi mwembamba.
Okay.
Baada ya Glody Likonza kufunga goli, TP Mazembe wakaamua kuheshimu kile ambacho wamekipata kuliko kuendelea kufunguka, itakuwa ni very risky kwa wao kuendelea kupata matokeo.
Sawa, baki
Wakaamua kulinda kile ambacho wamekipata.
hapo Ndalama. Kwa namna ambavyo inavyoonekana mpaka sasa ni kama hamasa haipo, tofauti na vile ambavyo tukishuhudia Simba na Yanga zikikutana au mechi zao, timu zimeingia robo finali. Lakini kama kuna ukimya fulani hivi ambao umeonekana.
Ukimya wa hamasa.
Yaani waone kama Yanga ni mechi yao ni nzito kweli na Simba mechi yao pia ni nzito kweli kweli. Lakini kila mmoja huko ni maficho yake. Kwa hiyo hebu ni swala muda.
Mimi naona kwa Yanga, kwa upande wa Yanga, yani ya Yanga kama wanaenda kufurahi tu kwa sababu malengo yao wameshakamilisha. Issue nzito ni kwa Simba ambao wanataka kuvuka hiyo hatua ambayo mara nyingi wamekwama kuvuka.
Bwana, kuna mtu anaitwa William Mudau, anaitwa Modiba Mvala,
Mokwena.
Mothobi Mvala.
Kekana, Mokoena, Botul yuko pale na wengine wengi.
Kuna mtu anaitwa Lucas huyo.
Tutarejea hivi punde, wanapasuka tu kwa Mkapa hapa elekea pale Afrika ya Kusini kuweza kujua Mamelodi Sundowns wao wanazungumza nini hasa ujio wao kuja nchini Tanzania, na tayari tushampata mwandamizi kutoka pale Afrika ya Kusini aweze kutuambia.
Ndio.
Lakini sasa pale Afrika ya Kusini tunaye ndugu yetu bwana.
Ndio. Yuko kwenye line sasa hivi eh?
Yuko line kwa hivi sasa, mwana Mtemba huyu bwana yuko pale Afrika ya Kusini.
Mwana Mtemba, mwana Yanga kindakindaki kabisa Afrika Kusini.
Mwananchi Yanga Africans.
Mwananchi.
Bwana, hebu tuambie Afrika Kusini Mamelodi huko anazungumza nini bwana, ujio wao kuja nchini Tanzania, na huenda Themba Zwane akakosekana, ana kadi, si ndio? Huenda akakosekana.
Yeah, na kadi tatu.
Sawa, wanasema nini huko bwana?
Kwa majina anaitwa Salim Suleiman ali maarufu Mwana Mtemba, ni mwenyekiti wa Watanzania katika chama cha Pretoria West Bongo Unity kinachopatikana katika jimbo la Pretoria hapa nchini Afrika Kusini. Mshabiki nambari moja kindakindaki wa timu ya Yanga African.
Vipi lakini hapo Afrika Kusini, mashabiki wa Mamelodi Sundowns ambao wako hapo na mashabiki wa Yanga kuelekea katika mchezo huo wanauzungumziaje?
Tunaweza tukasema kwamba ni 50 kwa 50, yani 50 kwa 50, lakini wamekuwa na hofu kubwa sana kwa sababu Yanga Africa sasa hivi imekuwa ni moto wa kuotea mbali. Ukikutana nayo unacheza 3, 4, 5, yani ni Ni goli nyingi sana. Kwa hiyo hata wao pia kiupande wao wamekuwa na hofu kubwa, hususan gemu hii ya kwanza tunakwenda kuanzia nyumbani. Kwa hiyo tuna nafasi kubwa sisi kama Yanga Africa ama timu yetu ya Tanzania kuweza kuibuka na ushindi, na ukizingatia tuko nyumbani, ina maana tutapata washabiki wa kutosha. Yani hiyo ni changamoto imekuwa kubwa sana upande wa Mamelodi Sundowns.
Kwa maana Mamelodi Sundowns wanaiogopa Yanga, wanaihofia Yanga kwa sababu gani?
Kinachowafanya waihofie Yanga ni kutokana na kwamba mfumo wa Yanga sasa hivi umebadilika. Ni wachezaji ambao wamekuwa hawana hofu ya timu yoyote ambayo wanayokutana nayo. Yaani wanapoingia ni kama vile nyati aliyojeruhiwa, wanakwenda kikazi zaidi, wanacheza kitimu na performance yao kwa kweli ni kitu ambacho kimekuwa kinachangia kuweza kupata matokeo mazuri, na ndio maana mpaka sasa hivi washabiki wengi wa hapa nchini Afrika Kusini hususan washabiki wa Mamelodi Sundowns wamekuwa wakihofia sana timu ya Yanga Africa kwa sababu ya matokeo yao ambayo walikuwa wakicheza hivi karibuni, wanapata magoli mengi sana. Kwa hiyo ni timu ambayo kwa kweli sasa hivi imekuwa ni tishio kwa kweli.
Hapo umezungumzia upande wa mashabiki wa Mamelodi Sundowns. Kwa upande wa mashabiki wa Yanga ambao wako Afrika Kusini, ambao bila shaka watakuwa wameifuatilia vizuri sana Yanga na wanaujua ukubwa wa Mamelodi Sundowns, nao wanazungumzaje?
Kwa kweli kiushabiki wa sisi kama Watanzania tunazungumzia Utanzania, maana hapa ni uzalendo zaidi. Hatuwezi kusema kwamba ni mashabiki wa Yanga tu peke yake, hapana. Kuna mashabiki wa Simba na mashabiki wa Yanga. Kwa hiyo hapa sisi tunasimama kama taifa, yani tunakwenda kama Watanzania, yani tunakushabikia timu kama timu ya taifa. Tunachokifanya hapa ni kujitokeza kwa wingi, na mashabiki kwa kweli wanaisubiri game kwa hamu sana, na hususan Watanzania ambao tunaishi hapa nchini Afrika Kusini. Kwa kweli tupo tayari kushabikia timu yetu na kuhakikisha kwamba inaibuka na ushindi kama.
Sawa, inaibuka na ushindi ni Young Africans inaogopewa sana huko Afrika Kusini. African Classic Player haogopi kazi popote pale Afrika.
Yaani mpaka Mamelodi wanaanza kuwaogopa.
Ni SM hivyo hivyo. Bwana sasa.
Ndalama, ni nini ambacho kinaogopesha kwa upande wako? Ni kuingia katika hatua robo, pengine ameonekana kabisa Yanga walimpasua mtu goli 4.
Ila Mamelodi hajasema.
Kwa quality ya Mamelodi nafikiri labda zile kauli ambazo zilitokea wakawa na hofu na issue za usalama, lakini kwa quality
Huyu kazungumza kabisa kwamba wana mwendelezo wa Yanga ndo sababu, kwa sababu pia walimpiga mtu goli 4.
yani ukiangalia mwendelezo wa Yanga kwangu mimi sioni kama inakuwa ni kitisho kwa Mamelodi, kwa sababu Mamelodi wamekuwa na kiwango bora kuliko Yanga. Wanaweza wakamhofia kwa sababu hawawezi kuibeza. Ni timu ambayo ilifanya kitu cha kushangaza. Hakuna aliyetegemea kuona Yanga atamfunga 4 Belouizdad pale kwa Mkapa. Kwa hiyo lazima waende na tahadhari.
Kwa hiyo unakubaliana na hilo sasa?
Wanamheshimu kama mpinzani ila wamuogopi. Kwangu mimi naona sidhani kwamba inaleta mantiki. Yaani Mamelodi ambayo iko juu ya
Haiogope Yanga.
Sasa kama wanaizungumzia kwa hofu na watu wanasikia, si manake wanaogopa?
Yanga afu imuogope Yanga. Wanaiheshimu kama mpinzani lakini sio kuiogopa. Wanaheshimu kama yani sawa sawa Man City, sawa sawa na Man City ikimuogope FC Porto.
Ndalama umeeleweka. Haya.
Yaani huo ndio uhalisia. Mamelodi inamheshimu Yanga lakini hawezi
Aha.
Kama mpinzani wake.
kumuogopa kwa sababu wao wana quality kuliko Mamelodi, na hata ukisema kwenye mizani Mamelodi lazima apewe nafasi kubwa kufuzu kuliko Yanga kutokana na ubora ambao wako nao.
Sawa, sasa kuna takwimu ambazo zimetoka hapa, sijajua kama ni za nani.
Ndio.
Yani tukikisia timu ambayo yenye, yani ambayo inakisiwa kutoa ubingwa huu wa michuano hii, Simba na 6%.
Hiyo ni takwimu za Africa Soccer Zone.
Tutarudi hapo afu Yanga ya ngapi? Kwenye Costa huko kwenye mwendo kasi tusaidiane hapo, mbishane kidogo.
Mtupe majibu.
Taarifa ni kwamba Simba ya 6, Simba ina 6%, Yanga ina 10%.
Ndio.
Kwa nini? Safi kabisa. Bishaneni huko, tusaidiane kidogo kwa mujibu wa takwimu.
Yanga ina 10%.
Yanga ina 10% kwa mujibu, ina 6%.
Simba ina 6%.
Kwa nini? Huu si ubaguzi huu?
Yanga ilifika fainali kwenye Confederation Cup.
Sema unajua hizi takwimu zinazotolewa na source mbalimbali haimaanishi kwamba ndio bingwa atakuwa hapa.
Inawezekana ni sababu.
Kwa mfano, kabla AFCON haijaanza, vyanzo mbalimbali vilikuwa vinaipa nafasi sana Egypt, Senegal, lakini baadaye bingwa akatoka ambaye hakutarajiwa kabisa.
Wewe mbona muoga wewe?
Ivory Coast akaja kuwa bingwa.
Ivory Coast.
Kwa hiyo hizi ni takwimu tu ambazo zinatolewa kwa kuangalia vitu mbalimbali. Ila ukienda kwenye sifa za kiuchezaji kweli kwenye makundi Yanga wamecheza vizuri. Hata ukiangalia stats za wachezaji wao Wamehusika kwenye kutengeneza nafasi nyingi wakina Aziz Ki, lakini pia kwenye top scorers unamkuta mtu kama Pacome ana goli 3. Of course wamefanya vizuri.
Licha ya hilo ukienda kwenye mashindano
Lakini haimaanishi kwamba Mamelodi kapewa asilimia 24 basi ndo lazima wawe bingwa hapa.
Lakini ukienda kwenye msimu uliopita Yanga ameingia fainali, ina maana bado ana joto joto kwenye CAF Confederation.
Lakini fainali ya shirikisho ni tofauti na fainali ya klabu bingwa.
Yes.
Mwelekeze mdogo wako.
Bado unaweza ukaangalia hata jinsi alivyoingia, uwezo wao na nini, unaweza kaona kabisa watu wanaweza kana hamu pia ya kuelekea kwenye
Lakini ni ngumu kufanya comparison ya shirikisho na klabu bingwa kwa sababu unakutana na wapinzani tofauti. Yaani nusu fainali unakutana na Yanga alikutana na Marumo Gallants, lakini mpaka ufike tu nusu fainali kimbembe kwanza umtoe Mamelodi. Umeona tofauti ilivyokuwa kubwa.
Tunazungumzia kwamba pengine ana vigezo ambavyo amevikusanya kusanya na
Haya, sikieni kwa
Nakwambia
mwendelezo wake.
umakini.
ni performance ya kwenye group stage.
Okay.
Sasa kwa mujibu wa takwimu ambazo zimetoka, Mamelodi ina asilimia 24, Ahly ina asilimia 20, Esperance de Tunis ina 14, Petro de Luanda Atletico hii ya kutoka Angola ina asilimia 12, Yanga ina asilimia 10 za kutoa ubingwa huu, ASEC Mimosas ina asilimia 8, Simba ina asilimia 6 na Mazembe pia ina asilimia 6.
Ndio. Ambao kwenye makundi hajafungwa kabisa. Ndio. I say, eh? Ni mjadala mzito eh?
Lakini yote kwa yote, yani hizi asilimia haimaanishi kwamba mtu ndo hawezi kuwa bingwa.
Eh?
Anaweza, lakini possibility ni ndogo.
Kwa sababu mjadala kwanza, Ndalamo ukiangalia anzia pale juu kwanza. Mamelodi na National Ahly. Si umeelewa? Angalia pale.
Sasa kwanza Mamelodi amepewa nafasi kubwa kwa sababu gani?
Amepewa nafasi kubwa.
Kwanza AFL amechukua yeye, lakini pia ndio timu ambayo inamsumbua sana Al Ahly, na mara nyingi kwenye CAF Champions League bingwa anakuwa Al Ahly.
AFL alishinda, alichukua ubingwa. Ndio.
Kwa hiyo hata leo hii Mamelodi akikutana na Al Ahly, Al Ahly anapata wakati mgumu kumtoa.
Wakikutana
Kwa hiyo maana anakuta amepewa nafasi kubwa, lakini hiyo ni kutokana pia na ubora wa kikosi chake.
Sawa, shukrani sana Cairo.
Taarifa ambayo tumesikia.
Ni kwamba hakuna kispika mtaani, lakini mashabiki wanajaa uwanjani na wanaomba waongezeke. Kwa nini sisi leo mashabiki wa Simba na Yanga mnawasumbua kina Ali Kamwe, mnawasumbua kina Ahmed Ally?
Ahmed Ally waje wabembeleze.
Ina maana timu zenu hivi nyie timu mziwezi kufanya? Yaani mpaka mimi nikahangaika huko kweli mtaani mje uwanjani. Nyie ni mashabiki wa timu, mashabiki wa nini? Haiwezekani. Haiwezekani. Kina Ali Kamwe wao watoa taarifa tu. Jamani tuna mechi fulani limeisha. Wewe unajua tarehe?
Mtu anahamasisha kuingia uwanjani.
Njoo. Wahamasishe bwana kweli kweli. Kweli jamani, haiwezekani bwana.
Wale kule walishatoka huko. Kwa mfano
Washatoka.
Tumbaki sisi tu.
vikundi vya mashabiki wao vimetengenezwa zamani. Kama kuna kikundi kinaitwa kikundi.
Mpaka umbiwe ingia bure, alafu pia hata bure yenyewe uingii.
Bwana sawa, mimi ni Ambokile Lugano Israel kuwepo hapa pamoja na Emmanuel Ndalama. Tunaondoka zetu, usiku mwema.